Fanya kubofya kengele uweze kupata taarifa mbalimbali zinazokujia kupitia Elikunda TV. Kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura imemalizika usikilizwaji katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, ambapo hakimu amesema hukumu hiyo itatolewa Oktoba 1 mwaka 2021. Hatua hiyo inakuja baada ya washtakiwa hao kumaliza kujitetea hii leo Agasti 24, ambapo washtakiwa hao walikuwa wakitetewa na mawakili sita: Duncan Oola, Moses Mahuna, Edmund Ngemela, Sylvester Kaunduka, Fridolin Gwemelo na Jeston Justin. Upande wa jamhuri ulioita mashahidi 11 ulikuwa ukiwakilishwa na wakili wa serikali mkuu Tumaini Kweka, wakili mwandamizi Abdalla Chavula na mawakili wa serikali Felix Kwetukia na Baraka Mgaya. Hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro amesema mahakama hiyo itatoa hukumu dhidi ya watuhumiwa hao Oktoba 1 mwaka huu. Hakimu huyo alikubali maombi ya mawakili wa pande zote mbili walioomba kufanya majumuisho kwa njia ya maandishi kwa muda wa siku 7. Katika kesi hiyo, Sabaya na wenzake wawili wanatuhumiwa kwa makosa matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha katika duka la Mohamed Saadi lililopo katika eneo la Bondeni jijini Arusha Februari 9 mwaka huu. Hii ni Elikunda TV. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.